Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, leo tena kwa mara nyingine nahudhurisha mada ambayo inasema kama kinga za waganga zina madhara, basi tutumie nini katika kujikinga? Hii itakuwa ni namba 6 biidhnillahi taala, na nadhani itakuwa ni mwendelezo wa mada ambazo zikushatangulia, mada ambazo tumezungumzia sana madhara. Kwanza tulianza na madhara ya kinga za waganga katika miili ya wanadamu. Ukitaka utaangalia katika chaneli yetu Imamu Mohamed Malina, ukifungua utazikuta mada zote. Andika tu madhara ya kinga, madhara ya kinga za waganga katika miili ya wanadamu. Baada ya kufundisha madhara ya hizo kinga, na sasa tumeleta tiba yake, kwamba kwa kuwa zile hazifai, sasa tutumie kinga gani katika kujikinga, kinga ambazo ni salama zaidi. Na zikinga tumenukuu visa mbalimbali, tumenukuu kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kurogwa, tumenukuu visa mbalimbali jinsi ya watu ambavyo wamefanya, wamekutwa na madhila mbalimbali na wakawa wamejinasua kwa mafundisho ya Allah na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kupitia Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kila kitu alikwisha elekeza na Allah mwenyewe kisha tuhakikishia kwamba man yatawakkali ala Allah fa huwa hasbuhu, atakayemtegemea Allah, Allah atamtosha. Na tumenukuu sasa nukuu mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha wewe Muislamu unatoka katika upotovu huo, upotovu ambao ukidumu nao basi utakuwa ni upotovu mbaya, kwa sababu kwanza unamshirikisha Allah katika ulinzi, na bado maisha yako yatakuwa ni maisha ya kutegemea viumbe, unamwacha Allah subhanahu wa ta'ala, na ukifa hivyo utakuwa umekufa kifo kibaya, vifo ambavyo mtu ambaye anamaliza alikuwa ni mshirikina kwa mujibu wa Allah, anasema hawezi kuwasamehe washirikina. Kwa ndugu zangu Waislamu, makusudi tumeleta mada hizi, lakini kwa lengo kubwa kwamba Allah watoe watu katika upotovu kupitia chaneli yetu hii. Na mada ya mwisho tuliyomalizia ilikuwa ni fadhila za Ayatul Kursi, kwamba Ayatul Kursi pia ni aya ambayo inatakiwa Waislamu tuihifadhi na tuitumie katika kusoma, kuisoma ili kusudi Allah atuhifadhi kwayo, atuhifadhi na kila shari ya shetani. Ayatul Kursi inaondoa mambo mbalimbali, inaondoa madhara mbalimbali. Ayatul Kursi ni aya ambayo inaweka utulivu wa moyo. Ayatul Kursi ni aya ambayo ina faida kubwa kabisa kwetu sisi Waislamu. Tulinukuu hadithi, tulinukuu visa mbalimbali. Kwa hiyo ndugu zangu, nakuombeni sana sana sana, nakuombeni sana, nakuombeni sana muhifadhi Ayatul Kursi na muitumie. Leo nilipenda tu nifundishe adhkari moja ambayo pia ina faida kwetu. Ukiitumia adhkari hiyo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amekukinga na kila shetani. Adhkari yenyewe inasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Adhkari hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema aisome mtu mara 100, na tutakuja kueleza kisa chake kupitia tabibu mmoja ambaye alikuwa akifanya tiba, na hii kisa kiko katika kitabu cha kinaitwa Aswari Mulibatari. Ni kitabu ambacho ni cha Sheikh Wahid Abdul Salam Bali. Ni kitabu ambacho kaeleza kisa cha tabibu mmoja ambaye alikuwa akifanya tiba ya kusomea watu Qur'ani, yani akiwaagua watu kwa Qur'ani.
Hichi kisa kilikuwa cha tabibu na shetani. Tabibu anasema qala ahadi limualijina bilquran, amesema tabibu mmoja ambaye anafanya tiba kwa Qur'an, bi maana kwa kusomea watu ruqya, kuwafanyia watu ruqya ya kisheria. Anasema jaani biha zawjaha, alikuwa aninijia mimi mwanamke mmoja, wadhkir li, na akanambia, bi maana akanitajia, an zawjatihi tubghudhuhu bughdhan shadida, kwamba mume wake anambugudhi bugudha kubwa, yani nyumba yao ina bugudha kubwa, yani yeye anambugudhi mume, mume anambugudhi mke, yani kwa maana kwamba ndoa yao iko katika bugudha kubwa, yani iko katika maudhi, ndoa ambayo haina utulivu kabisa, wamekuwa wanagombana sana katika ndoa yao. Falama sa'alta an a'rad, anasema nilipomudadisi, nilipomuuliza juu ya maradhi yake, yani alivyonieleza dalili zake, yukoje maisha yake, anasema tabayyana li an ladaiha sihru tafriq, nikabaini kwamba kwake huyo mama kuna uchawi wa kufarakanisha. Falama sami'tu ruqya, na aliposikiliza ruqya, kwa maana kwamba nilipomsomea ruqya akaisikiliza ruqya, bi maana aliposikiliza Qur'ani, nataka alayhi jinni, akatamka jini kupitia mwili wake, yani jini akapanda katika mwili wake akazungumza. Sasa yale mahojiano ya jini na tabibu ndio haya tunakuletea, afu mwishoni utaona faida ya dhikri hii. Anasema qalat, akasema yule tabibu, ma ismuka, kwamba jina lako wewe ni nani? Yani jini baada ya kuwa amepanda kichwani anafanya mahojiano sasa na muuguzi, bi maana tabibu ambaye akifanyia watu tiba ya kisheria, tiba ya Qur'an. Ma ismuka, jina lako ni nani? Ile qala, jini anasema lan ukhbiruka bismi, siwezi nikakutajia jina langu. Ma dinuka? Qalati, akamwambia yule tabibu, anamuuliza tena ile jini, ma dinuka, dini yako dini gani? Qala liislam, kwamba mimi ni Muislamu. Qalat, akasema tena kumuuliza jini, hali yajuzu limuslimu an yu'adhibu limuslima, je, inajuzu kwa Muislamu kumwadhibu Muislamu mwenzake? Kwamba wewe umesema ni Muislamu, sasa je, ni sheria inakubalika, inajuzu kwamba wewe kama kweli jini wewe ni Muislamu, je, inajuzu wewe kukaa kumwadhibu Muislamu mwenzako, bi maana kukaa kwenye mwili wa huyu mama na unamharibia ndoa yake, unamuumiza, unamuuguza, je, inakubalika? Qala, akasema yule jini, ana uhibuha, kwamba mimi nampenda, wala uadhibuha, wala mimi simwadhibu, walakini uridu an yabtaadi anha zawjaha, isipokuwa mimi napenda tu ni awe anachukiana na mume wake, yani asiafikiane na mume wake. Yani mimi kazi yangu nahakikisha wanakuwa wanachuki na wanachukiana yeye na mume wake. Qalati, akasema yule muuguzi, turidu tafriqa bainahuma, unapenda kuwafarakanisha baina yao? Qala, akasema yule jini, naam, ndiyo napenda, nia yangu ni kuwafarakanisha na hakikisha kabisa hawa wanaachana. Maana huyu ni jini, lakini ni jini mchawi ambaye kawekwa kwa ajili ya kufarakanisha ndoa. Haya mambo yapo Waislamu, yapo kabisa. Qalat, akasema huyo muuguzi, la yahilu laka dhalika, huna halali wewe kufanya hivyo. Fakhruju minha ta'ati Allah, toka katika mwili huo kwa kumwogopa Allah, kwa kumtii Allah na kusii sana, toka katika mwili huo. Qala, akasema ile jini, la la la, siwezi kutoka kabisa. Ana uhibuha, mimi nampenda huyu mwanamke, siwezi kumwacha. Qalat, akasema huyo muuguzi, hiya takrihika, kwamba yeye anakuchukia lakini wewe unampenda, lakini yeye anakuchukia. Qala, akasema jini, la hiya tuhibbuni, hapana, mimi huyu ananipenda. Qalat, akasema ile muuguzi, kadhabta, wewe ni muongo. Hiya takrihika, hakika yeye anakuchukia. Wakad jaat ila hunalika, na tangu ulipoingia katika mwili huu wala hakupendi na anakuchukia sana hivyo unapokuwa katika mwili wake. Takhrujuka Min jasadiha, toka katika mwili wake. Qala, akasema yule jini, lan ukhruju, sitoki. Qalat, akasema huyo muuguzi, idha uhrikuka bilqur'ani bihaulillahi wa quwwatihi, na kwa hakika nitakuunguza kwa Qur'an, nitakusomea Qur'ani, bimaana nitakuunguza kwa mapenzi ya Allah na nguvu za Allah, kwa nguvu za Allah, kwa uwezo wa Allah nitakuunguza kwa Qur'an. Thumma qara'at alayhi ayati fusruhu, kisha akamsomea aya za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah za kumuondosha kabisa katika mwili wa aya za kumwadhibu, aya za kumuunguza. Alipomsomea Qur'ani, qalati, akamuuliza huyo tabibu, akamuuliza tena jini, atukhruj, kwamba utatoka katika huu mwili? Yani baada ya kuona Qur'ani imeanza kumwathiri yule jini, ile tabibu akamuuliza akamuuliza atukhruj, kwamba unatoka katika huu mwili? Qala, akasema yule jini, na'am ukhruju walakini bishuruti, natoka lakini kwa sharti maalum. Qalat, akasema huyu muuguzi, ma huwa shurut, sharti gani ambalo unaliweka kwamba huwezi kutoka isipokuwa kwa sharti, sharti gani hilo? Qala, akasema jini, ukhruju minha wa udkhulu fika anta, natoka katika mwili huu na nitaingia kwako wewe. Qalat, akasema muuguzi, yani jini anamtisha yule muuguzi. Hapa ndio wauguzi wengi wanababaika sana, au mashetani hawa hawana lolote, lakini wanatumia mbinu sana za kukutisha wewe. Sasa ukibabaika kama hujasimama vizuri katika aqida na katika toa ya Allah, unafeli. Sasa jini anamtisha huyu muuguzi, anasema na nitatoka katika huu mwili isipokuwa kwa sharti. Ma huwa shurut, sharti gani? Anasema ukhruju minha wa udkhulu fika anta, nitatoka katika huu mwili na nitaingia katika mwili wako. Tabibu anasema la basa, wala uwezi kabisa. Ukhruju minha wa udkhulu fiya, anasema ukhruju minha wa udkhulu fiya, basi toka katika huu mwili na uingie kwangu. Ini istata'ati, ikiwa utaweza. Fantadhir qalila thumma baka, basi yule jini aling'ang'ana akatulia sana, lakini kisha akalia, yani alilia mwenyewe. Fakultu, nikamuuliza, ma yubukika, unalilia nini sasa? Ma yubukika, unalilia nini? Nikauliza, yani nikamuuliza analilia nini yule jini, kama analilia nini? Qala, akasema la yastati' ay jini an yudkhila fika al-yawm, kwamba leo, kwa siku ya leo hakuna jini yote ataingia katika mwili wako. Qalat, akasema yule muuguzi, walima, kwa sababu gani? Qala, akasema lianaka, isipokuwa wewe, ni kwa sababu wewe kulta liyawmi fi sabahi, umesema siku ya leo asubuhi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 100 marra, kwamba wewe umesema katika siku ya leo la ilaha illa Allah, dhikri ambayo inasema hapana Mungu ila wewe, ila la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, hakuna Mungu isipokuwa yeye Allah ambaye hana mshirika, lahul mulku, yeye ndiye mwenye mfalme, wa lahul hamdu, yeye ndiye mwenye kila sifa njema, wa huwa ala kulli shay'in qadir, naye juu ya kila kitu ni mweza. 100 mara, kwamba umesema maneno haya mara 100. Kwa hiyo leo hakuna jini wa aina yote ataingia katika mwili wako. Tabibu anasema qultu, akasema tabibu, sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni kweli amesema ukweli Mtume sallallahu alaihi wasallam, liqail, kwa kusema kwake kwamba man qala fi yaumi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, atakayesema kwa siku kwamba la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 100 marra, mara 100, kanat lahu adlu 10 arqabi, kwamba atakuwa ni sawa ameacha huru watumwa 10. Wa kutibat lahu 100 hasana, na atakuwa amefutiwa madhambi, amelipa thawabu 100. Wa muhiyat anhu 100 sayyi'ata, na atakuwa amefutiwa madhambi 100. Wakanati Hirzan mina shetani, na atakuwa ana kinga ya shetani yaumii, kwa siku yake hiyo, dhalika hata yumsi, kwa siku yake hiyo, yaumihi dhalika hata yumsi, kwa siku yake hiyo mpaka siku hiyo, mpaka yani mchana wa siku yake hiyo mpaka jioni yake. Walam yati ahadi bi afdalu mimma jaa bihi illa rajulun amila akthar minhu, kwamba hatakuwa na kwa siku hiyo hatakuwa mtu ambaye amefanya jambo jema bora kuliko la alilofanya huyu aliyetamka maneno haya, isipokuwa ni yule ambaye amila akthar minhu, ambaye amefanya mengi kuliko, ametaja kwa wingi maneno haya kuliko huyo aliyetaja mara 100. Sasa unaona namna gani faida ya dhikri hii. Ni dhikri ambayo Waislamu hatuna, wala tunayo wengine, lakini hatuna muda wa kuyasema maneno haya asubuhi. Mtume sasa anasema mwenye kusema maneno haya asubuhi baada ya salati asubuhi, Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa malipo ya sawa na mtu ambaye amewacha huru watumwa 10. Wakati wakichukuliwa utumwa. Alafu pia mtu huyu Mtume sasa anasema atalipwa thawabu 100 na atafutiwa madhambi 100. Na mtu huyo Mtume sasa anasema atakuwa katika hiriza mina shetani, hili kinga ya shetani, yani atakuwa amejikinga na shetani ya umii dhalika, katika siku yake hiyo, hata yumsi, mpaka jioni yake. Kwa hiyo unaona ni fadhila za hii dhikri, hii adhkari, fadhila ni kubwa kabisa. Tena anasema wala muyati ahadi bi afdal mimma jaa bihi illa rajulun amila akthar minhu, hatakuwa mtu ambaye amefanya jambo bora katika sehemu siku hiyo isipokuwa ni yule ambaye amefanya zaidi ya huyo, yani ametaja dhikri zaidi ya huyo aliyetaja mara 100. Kwa hiyo huyu tabibu anathibitisha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini baada ya kupitia kisa cha huyu shetani ambaye alitaka kumuingia yeye. Shetani anasema mimi ninatoka kwa huyu mama ambaye umeamua kunitoa, umeshaniunguza kwa Qur'ani, basi mimi nimesalenda, natoka, lakini natoka kwa sharti. Sharti gani? Anasema natoka katika huu mwili naingia katika mwili wako. Tabibu kwa sababu anajiamini, kisha jikinga kwa Allah asubuhi, kisha shikamana na sunna za asubuhi, kisha soma dhikri, anakwambia la basa, anamwambia la basa, utoweza kabisa kuingia katika mwili wangu. Shetani anang'ang'ana kweli aingie, analia mwenyewe, analia mwenyewe, amelia shetani. Baadaye anamwambia, anamuuliza walimu, kwa nini unalia? Ma yubikika, unalilia nini? Anasema nalia kwa sababu nimeshinda kuingia katika mwili, na hakuna ambaye jini yoyote ambaye anaweza kuingia katika mwili wako katika siku ya leo. Hakuna jini anaweza kuingia katika mwili wako katika siku ya leo. Walima akamuuliza kwa nini? Akasema hakika wewe umesema la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 100 mara, mara 100. Ndio mtabibu anasema sadaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kweli Mtume salama, kumbe ile hadithi katusimulia katufundisha, kumbe amesema ukweli, imani inaongezeka. Kwa hivyo vitu kama hivi ndugu zangu, sisi Waislamu tu ukisema maneno ya mara 100 asubuhi baada ya salata asubuhi, wallahi lazima hakuna uchawi utakudhuru, wallahi lazima hakuna jini ataingia katika mwili wako. Waislamu tumekuwa wavivu, Waislamu tumekuwa watu wa kufanya ibada na kukimbia, ibada na kukimbia, ibada na kukimbia. Ni ibada ambazo hazina tija sana katika maisha haya, maisha ambayo maisha ya hasad, maisha ya chuki, maisha ambayo watu ni kutafutana, kuuana, madhara mbalimbali, maisha ambayo watu ni kutaka kuharibu biashara za watu, kuharibu maisha. Yani ni maisha ambayo watu ni kuharibiana future. Wewe umepanga hiki, umepanga biashara yako itaendelea, mtu amekuharibia. Wewe umepanga hivi katika familia yako, mtu amekuharibu, mtu amekuvuruga. Lakini ukadumu na kufanya dhikri kuta, ukawa unasoma kuta mara 100, wallahi lazima itakuwa ni kinga madhubuti dhidi ya shetani, na shetani mwenyewe amethibitisha katika kisa hichi. Kwa hiyo ndugu zangu, ni muhimu kabisa kudumu na dhikri hii. Useme la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir wa ma alaina illa albalaghul mubin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.